Mtazamaji, katika taarifa zaidi ni kwamba kutoweka kwa Brian Odhiambo, mvuvi kutoka Nakuru, mikononi mwa maafisa wa KWS kumechukua mkondo mpya, huku taarifa mpya zikiashiria kuwa huenda mvuvi huyo aliuawa na kuzikwa katika mbuga ya Nakuru baada ya afisa mmoja wa KWS kumwonyesha mkazi mmoja eneo alikozikwa pamoja na miili mingine. Hata hivyo, maswali yameibuka baada ya maafisa wa DCI na familia ya Brian kukubaliwa kufika eneo la kwenye makazi hayo ambako alionyesha na kupata ama mkazi mmoja alionyesha na kupata miili hiyo haipo tena. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Jumatatu adhuhuri, familia ya Brian Odhiambo, mtoa taarifa, watetezi wa haki za binadamu pamoja na majasusi wakiongozwa na DCIO wa Nakuru Mashariki Samuel Ngeywa hatimaye walikubaliwa kuingia mbuga ya Ziwa Nakuru. Hii ikiwa baada ya afisa mmoja wa KWS kumwonyesha mtoa taarifa maeneo ambayo miili ya wavuvi haramu inadaiwa kuzikwa baada ya kuuawa mbugani humo.
Ilikuwa ndani ama ilikuwa?
One body was here na ilikuwa imezikwa nusu.
Eneo hili lilichimbwa bila ya mwili kupatikana. Mtoa taarifa huyo aliwaelekeza eneo la pili ambapo anadai miili minne ilikuwa imezikwa ikiwemo ule wa Brian.
Anasema hapa ndio Brian alikuwa.
Kwanza Brian ametolewa wapi? Tujaribu kutoa hii mchanga. Tujue if there is anything.
Pia hapa hamna mwili uliopatikana, majasusi wakichukua sampuli za mchanga kwa uchunguzi katika maabara.
Hizo grave yenye nimeona ni kama zimetolewa mwili ndani, zimefichwa pahali, si ati tumeenda huko bure, lakini najua itajulikana tu.
There are concerted efforts for us not to get any headway with these investigations. Our view is that we'll continue pushing on and we'll continue inviting more people who have information that would assist the family.
Sasa jamii imesalia na maswali ni kwa nini majasusi na familia walikatazwa kufika maeneo hayo Alhamisi iliyopita punde tu baada ya habari za mtoa taarifa. Je, muda huo uliwapa washukiwa nafasi ya kuondoa ushahidi?
Ilikuwa tuingie KWS on Thursday. Na imagine huwezi ambia mtu tunakuja kwako alafu expect aache hapo evidence. Ni kweli tumepata shimo but hazina watu na tujaridhika.
Clearly, without a doubt, there was a hole there. Some activity had been going on there.
And then they had enough time to clean their house, so we don't know, but we are expecting justice to be seen done.
Pia maswali yameibuka baada ya maafisa wasimamizi wa mbuga hii pamoja na maafisa sita waliomkamata Brian kuhamishiwa mbuga zingine nchini kabla ya uchunguzi kukamilika.
What became of the six suspects? Are they among those that have been transferred? The chief warden who appeared in court, Mr. Oyugi, is on his way out. Why? Your guess is as good as mine. All this is to cover up.
Ken Gachuhi, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN.